Katika exclusive interview. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu ya kamera nipo na miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa katika soka la Tanzania, Dulla Heavyweight kubwa zaidi mnyama Simba, mara baada ya kumtambulisha Nickson Kibabage katika kikosi hiko. Yupo mchezaji kutokea APR ya Rwanda. Taarifa zinaeleza kwamba ni mshambuliaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Steve Desse Mukwala. Lakini vipi kuhusiana na taarifa za Joshua Budo Mutale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini pia kulingana na Young Africans kwenye kile ambacho amekifanya jana, Depu aingia kambani, lakini Allan Okello miongoni mwa wachezaji bora ambao wameonyesha performance bora katika mchezo wa jana. Nipo na Heavyweight mtaalamu kabisa, upo vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga.
Yes, mambo yanasonga, sio mbaya.
Bana, sawa, tuanzie na ile ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi amemtambulisha kikosini Nickson Kibabage katika kikosi hiko, na hili limekuwa ni pendekezo la mwalimu Steve Barker. Lakini pia taarifa zinaeleza kuhusiana na mshambuliaji kutokea APR ya Rwanda. Tuanzie na Nickson Kibabage, lakini pia huyu mshambuliaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Steve Desse Mukwala.
Yeah, of course, Nickson Kibabage ni mchezaji, ni fullback mzuri tu. Ni fullback mzuri tu ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia na umri wake ni miaka 25, na ana uzoefu fulani kwa sababu amecheza Yanga, amecheza Singida, amecheza KMC, amecheza Difaâ El Jadida Morocco huko. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye tayari amepitia zile tuseme heka heka nyingi kwenye makuzi yake, kwenye career yake. Kwa hiyo ni mchezaji hivyo, lakini nilizungumza nikasema, unajua Nickson Kibabage ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia kama nilivyotoka kukwambia, na mara nyingi hata kwenye lineup wanavyoanza, kwenye ile build up wanavyoanza, mara nyingi huwa anaanza kwenye tunasema high starting position. Anaanzia yani hata ile positioning yake anakuwa mbali, sio karibu na safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo unavyokuwa mchezaji wa aina hii ambao unacheza mbali na safu yako ya ulinzi, mstari wako wa kiulinzi, unatakiwa uwe na uwezo mkubwa sana wa kuscan, manake kuangalia, kusoma ile movement. Usiwe ball oriented, yani usiwe mtu wa kuangalia sehemu yenye mpira. Unatakiwa pia uangalie wachezaji, udili na wale wachezaji ambao wanaomba mipira kwenye space. Kwa hiyo unatakiwa uwe mzuri kwenye kuscan pamoja na uwezo wa kusoma space, tunaita spatial awareness, ndio kitu ambacho kinamshinda. Kwa hiyo anapaswa kufanyia kazi hapo, ili mradi asije akaja kupokea lawama, kwa sababu mimi nazungumza hivi kama sehemu ya kujirekebisha, kwa sababu mimi wabongo na wajua wanakupokea vizuri mwanzoni tu, lakini wakishaona mashambulizi mengi yanapitia upande wako wataanza kukunyoshea vidole na kuanza kukulaumu. Na of course psychologically wachezaji wa Kitanzania wakipitia hizo changamoto wanakuaga, yani ni rahisi sana kujiondoa na wao mchezoni na kujiona kama vile yani kama vile wanaonewa na vitu, yani psychologically mindset yao wakishaanza kushambuliwa ile pressure huwa inawaathiri moja kwa moja. Kwa hiyo nimezungumza kwa sababu mimi natamani kuona wachezaji wa Kitanzania wana succeed, especially wanapocheza kwenye hizi timu kubwa. Mimi siwezi nikafurahia kuona eti mchezaji wa kizawa anapitia changamoto kwenye timu kubwa. Kwa hiyo mimi na kwa sababu amesajiliwa na Simba, mimi nitamsupport 100%, lakini kama nilivyokuambia hayo changamoto zake za kushindwa kusoma mikimbio inayofanywa na wachezaji bila mpira inapelekea wachezaji hao kureceive mpira kwenye sehemu nzuri nyuma yake, kwenye eneo lake, tunaita blind side. Ni jambo ambalo anatakiwa alifanyie kazi kwa kiasi kikubwa kama anahitaji kufanikiwa na kupata career ndefu zaidi akiwa na Simba Sports Club.
Sawa, yupo Anthony Mligo pale Simba. Kitu gani Kibabage ambacho amemzidi Anthony Mligo na kocha kuhitaji tena fullback wa kushoto?
Anthony Mligo kitaalamu anaitwa traditional fullback. Manake fullback ambaye anacheza zaidi kwenye eneo lake na hata akienda mbele anakuwa haendi mbali sana. Mara nyingi wanapenda kuzuia ndani ya hafu yake na muda mwingi anakuwa anapenda kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Kwa hiyo tofauti yao ni vice versa. Huyu Kibabage yeye anapenda kushambulia sana, anapenda zaidi kushambulia, safari za kushambulia anazifanya sana, tofauti na Na kupenda kulinda. Kulinda analindia macho. Unaita ball oriented defender. Mtu ana mpira kule ana concentrate na mtu mwenye mpira. Movement zingine zote za wachezaji wanaomzunguka yeye hana muda nazo. Yaani anajisahau. Kwa hiyo anaweza akasindikiza kwa macho mtu mwenye mpira akawa ameganda tu mpaka mpira unapokea nyuma yake, watu wanaenda kushambulia ndo anakuja anashtuka. Kwa hiyo ni defender ambaye yeye anapenda kushambulia Nickson Kibabage, alafu huyu Anthony Mligo anapenda kucheza karibu kwenye safu yake ya kiulinzi, mstari wake wa kiulinzi anapenda kucheza karibu nayo kuliko kushambulia muda mwingi wa mchezo. Hiyo ndo tofauti yao. Kwa hiyo itategemea sasa mwalimu kwenye mbinu zake atahitaji mechi ya aina gani. Kwa hiyo probably ni rahisi kusema kwamba katika mechi ambazo zitahitaji namba kubwa zaidi kiulinzi, naweza nikasema Anthony Mligo naweza nikamuona zaidi akipata nafasi. Alafu mechi ambayo Simba inahitaji kupush, kucommit namba kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, kuwa na namba kubwa kwenye eneo la kushambulia au kushambulia muda mwingi wa mchezo, naamini naweza nikamuona nani? Nickson Kibabage. Yeah.
Sawa, pengine kwa namna ambavyo tumezungumzia hapa, Nickson Kibabage ni aina ya wachezaji ambao Simba walitakiwa kuwa nao kwa hivi sasa kulingana na pressure ya timu iliyopo.
Of course kama una defender ambaye kwenye kushambulia si mwepesi, si mzuri sana, na hata akifanya hizo movement za kwenda kushambulia na mchango mdogo, automatically lazima uwe na chaguzi jingine la kiufundi ambalo lina uwezo wa kushambulia. Kwa hiyo kama una plan A lazima uwe na plan B. Kama una plan B lazima uwe na plan A. Kwa hiyo hivyo mmoja anajua kushambulia, mwingine ana defensively yuko vizuri, basi unakuwa na wachezaji wawili ambao wanaweza kukupa kitu kudifferentiate zile tactics za mwalimu kwamba bana, hii match naingia na fullback huyu ambaye atanisaidia mimi kupush, kucommit namba kubwa zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu huyu Nickson Kibabage hata winga anacheza. Kuna mechi ameshai kuchezeshwa winga kwa sababu ya uwezo wake huo wa kushambulia. Lakini ndio hivyo unavocheza na Nickson Kibabage unatakiwa uboreshe sana ile defensive line yako, at least iwe na wachezaji hata watatu nyuma ili kuweza kucapitalize, kwa sababu muda mwingine anavopanda ile eneo lake pembeni linakuwa linaacha space kubwa.
Kwa hiyo unaungana
Kwa hiyo anayetakiwa kwenda kulifanyia coverage pale ni center back. Kwa hiyo center back atakapotoka eneo lake mama la katikati kusogea pembeni kufanya coverage, katikati patabaki open. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mtu pale wa kukava ile eneo ambalo beki anaondoka. Kwa hiyo anaweza akawa labda kiungo mkabaji au mabeki watatu wa asilia wakati wacheze.
sawa. Kwa maelezo ambayo umeeleza, ni wazi unaungana na Simba kwenye usajili wa Kibabage.
Yeah, of course sio usajili mbaya kwa sababu by the way mimi siku zote nasema niwe muwazi. Kama kuna kitu kuna ilivyo na inavyopaswa kuwa, alafu muda mwingine unapata unachostahili sio unachokihitaji. Yaani Simba ukiniuliza mimi nakwambia Simba ilikuwa inahitaji zaidi fullback kama Pascal Msindo. Sawa?
Ingekuwa bora zaidi.
Yaani ingekuwa bora zaidi. Lakini sasa Pascal Msindo yuko Azam FC ambao ni timu kubwa nayo, eneo na mkataba. Kwa hiyo si rahisi Azam FC kuweza kumwachia mchezaji wao muhimu kama huyo kirahisi rahisi. Kwa hiyo ilivyopaswa au yani kwa mahitaji Pascal Msindo angekuwa bora, lakini utampata vipi? Kwa hiyo sasa kwa sababu hauwezi kumpata huyo kutokana na hiyo changamoto, basi ndo inakuja choice ya Kibabage ambayo sasa ndo tunasema kuna kuhitaji na kupata kinachopatikana. Kwa hiyo Simba wamepata kinachopatikana, sio kinachohitajika.
Patika. Sawa. Taarifa pia zinaeleza mshambuliaji kutokea APR ya Rwanda zinaeleza kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Steve Desse Mukwala. Kama ni kweli ni mchezaji wa aina gani na anatosha kuwa mbadala sahihi wa Steve Desse Mukwala, je, ni chaguo pia sahihi kwa Simba kwa hivi sasa?
Ya, unajua hii taarifa ya huyo mshambuliaji ambaye anaitwa Mamadou Sy niliiona nikajua labda mwanzo nikahisi labda pengine labda imekosewa. Unajua labda lakini nikafuatilia kwenye vyanzo vile vyanzo ambavyo vimepost vyote ni vyanzo vya kuaminika. Kwa mfano kama Farhan, nimeona Farhan ameiweka nikajua kwa sababu Farhani ni miongoni mwa vyanzo ambavyo mimi binafsi naviamini sana.
Kwa hiyo nikabaki tu nimeduaa kwamba okay, Simba wanataka mshambuliaji kutoka APR ya Rwanda, Mamadou Sy, ambaye unaweza ukaamini kwamba hata first 11 ya APR huwa haanzi. Umeelewa? Kwa sababu eneo la ushambuliaji, yeye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji, center forward mara nyingi ndio eneo lake analocheza. Na wale ambao waliangalia michezo ya qualification ya Confederation dhidi ya Azam FC msimu uliopita watakubaliana na mimi kwamba kuna mechi alicheza katika eneo la safu ya ushambuliaji. Sasa pale kwenye eneo hilo anacheza William Togui kutoka nchini Ivory Coast. Kwa hiyo William Mel Togui ndo anamweka huyu bench sambamba na wachezaji wengine wakina Jibril Ouattara ambao wao ndo wanaibeba timu wao. Sasa huyu mchezaji Mamadou Sy kuanza tu first 11 haanzi. Na hiyo ni kikosi cha APR. Sio Esperance, sio Wydad, sio Raja, sio Ahli, sio Zamalek. Ni APR. Mchezaji haanzi kwenye first 11 ya APR ya Rwanda. Anahusishwa na Simba. Na kwa nini haanzi? Haiji bahati mbaya. Kwa nini haanzi? Kwa sababu kuna mechi amepewa nafasi ya kuanza kadhaa. Yaani asilimia zake za kuanza first 11 katika kikosi cha APR ni asilimia 40.
Huu mchezaji.
Asilimia 40 kuanza kwenye first 11 ya APR. Katika mechi ambazo ameanza kuna kitu amekionyesha. Tunapata tafsiri ya mshambuliaji wa aina gani. Huyu kitaalamu anaitwa profligate attacker. Profligate attacker ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mdogo wa kubadilisha nafasi kuwa bao. Yaani kwa tafsiri haraka haraka anahitaji nafasi nyingi zaidi ili aweze kubadilisha at least kupata bao. Yaani anahitaji nafasi nyingi zaidi kutokana na ile uwezo wake mdogo wa chance conversion. Unaelewa? Ndio tunawaita ma profligate attacker. Ndio design ya huyu Mamadou Sy. Sasa watu wasichukulie poa, kwa sababu watu watasema ah, we bana we. Lakini kuna madhara makubwa sana unaposajili mchezaji ambaye ana wastani mdogo wa kutumia nafasi, anahitaji nafasi nyingi ili kufunga. Madhara hayo nitayatem, yako mengi mengi mengi, lakini nitaweka kwenye mafungu matano. Fungu la kwanza, mchezaji wa design hii unapokuwa kwenye timu yake, anaifanya timu yako kuwa na hitaji la kutengeneza nafasi nyingi zaidi ili aweze walau kupata bao. Ndio tunaita over creation of chances. Yaani utengeneze rundo la nafasi ili mradi aweze kupata at least nafasi moja. Sasa ili uweze kufanya hayo, itabidi kwanza timu yako icommit wachezaji wengi juu, mafullback wapande pamoja na viungo waungane kwenye eneo la ushambuliaji ili ku create hizo chance, kwa sababu huwezi uka create chance ukiwa na wachezaji wenye idadi ndogo ya wachezaji. Kwa hiyo wanavyo commit kule juu, unatengeneza uwezekano wa tunasema positional risk, maanake uwezekano wa kuacha maeneo mengine wazi ya wewe kushambuliwa kwenye defensive transition, pale ambapo sasa timu yako imeenda kushambulia alafu ikapokonywa mpira, ile rest defense inakuwa kwenye udhaifu kwa sababu ina namba ndogo, wachezaji wengi wapo juu, unaweza ukajikuta timu yako inapata changamoto kwenye defensive transition na kuweza kushambuliwa mara kwa mara, kuzalisha counter attacks nyingi na vitu kama hivyo, kwa sababu hiyo rest defense yako inakuwa iko kwenye udhoofu. Sio, umeelewa? Hiyo madhara ya kwanza. Kwambia nakutajia madhara kama matano. Madhara ya pili tunasema kupunguza gravity ya ushambuliaji. Gravity ya ushambuliaji inamaanisha nini? Kupunguza gravity, unapokuwa na mchezaji kama Mamadou Sy ambaye yeye anahitaji chances nyingi eti afunge goli, maana yake wachezaji tunaita wale elite attackers, wachezaji wenye umahiri kwenye kumalizia, wanawa attract madefender kuwazuia, kuweka concentration kubwa sana dhidi yao. Kwa hiyo wanakuwa compact, wanamzunguka muda mwingi na wapo haraka sana kwenda ku close up space, jambo ambalo linafungua mianya kwa wachezaji wa timu wengine sasa kuweza kushambulia kwenye nafasi. Sasa ukiwa na mchezaji kama Mamadou Sy ambaye hawezi kutumia nafasi, mabeki wanaondoa ile hofu ya design hii. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kunakuwa kuna wanyima nafasi wale wachezaji ambao wanafanya mikimbio bila mpira, tunaita off the ball runners. Mikimbio bila mpira wanakuwa wanakosa space kwa sababu ile defensive shape inakuwa ipo compact, inakuwa iko vile vile. Kwa hiyo wale wachezaji wengine wanakuwa hawapati nafasi kubwa ya kuweza kushambulia, kitu ambacho kinaweza kikapunguza uhatari kwa timu kushambulia. Ndio tunaita zile tunaita attacking gravity. Sawa, ndo inaangukia hapa. Lakini jambo la tatu nimetoka kulizungumzia kwenye jambo la kwanza, kuna defensive transition.
Kwamba ili uweze kutengeneza, mara nyingi timu inavyokuwa inatengeneza nafasi au inapoteza, inashambulia, ina commit wachezaji wengi. Sasa mchezaji anayepoteza nafasi, mara nyingi zile nafasi anapoteza wakati wanashambulia, si ndio? Sasa ili ushambulie unabidi uwe na namba kubwa. Kwa hiyo ile namba kubwa inapelekea unavopoteza mpira kuzalisha nini? Kwa defensive transition kama vile counter attacks zile kwa ajili ya mara nyingi mashambulizi ya kujibu yanatokea pale. Kwa hiyo sasa ukiwa na mchezaji kama Mamadou Sy, tegemea timu yako kukutana na hizo moments za kushambuliwa kwa kushtukiza, kwa sababu yeye chance akipata anapoteza, anapopoteza kama mpira haujatoka, haujawa goal kick, manake timu pinzani na uwezo wa kujibu mashambulizi kwa haraka zaidi. Sawa. Kitu ambacho kinaenda kuaffect tactics za mwalimu pamoja na uwezekano wa kuconcede mabao ndani ya muda mfupi. Lakini jambo jingine, unapokuwa na mshambuliaji ambaye hafungi, yani hatumii nafasi, unaenda kukutana na changamoto ya kushindwa kuua mechi, tunaita game management. Unazidi kuwaweka wapinzani mchezoni pale unaposhindwa kutumia nafasi zako za wazi. Unajua ukiwa mbili bila mbele, timu pinzani inashambulia ili isawazishe, ikikufunga goli moja ikawa 2-1, wewe ukipata nafasi ukipoteza, unazidi kuwaweka mchezoni. Simenielewa? Unamkeep opponent alive tunasema. Kwa hiyo ni kitendo ambacho unaendelea kumpa motivation yule mchezaji kuzidi kutaka kukushambulia ili aweze kusawazisha bao. Kwa hiyo hii inaenda kuaffect psychologically hata kwa timu inaozuia ambayo ndio timu inaumiliki huo striker butu pamoja na timu ambayo inashambulia, zote zinakuwa zina saikolojia mbili tofauti. Hii inaanza kujinyong'onyesha na kunyong'onyea kwamba hata tukifika mbele hatufungi mabao na nini, kwa hiyo itabidi tuzuie, na mnavyozuia mnaipa morali ile timu inayotaka kusawazisha nafasi ya kutaka kusawazisha mabao. Kwa hiyo game management inakuwa poor. Lakini jambo la tano, effect yake ni kubadilisha mbinu za mwalimu. Inapelekea yule mwalimu anakuwa anabidi abadilishe mbinu kwa lazima, atake asitake, kwa sababu mshambuliaji kama Mamadou Sy anapokuwa mbele, anapokosa nafasi, mwalimu anatakiwa aumize kichwa, mchezaji gani anabidi aende kucapitalize zile nafasi ambazo zinatumika. Kwa hiyo inaweza akatumia mawinga wale kuinvert muda mwingi ndani ili wawe ndo chanzo cha mabao, lakini pia anatakiwa pengine anaweza akatumia viungo kufanya zile red runs ndani ya box kwa ajili ya kucompensate zile cutbacks ambazo zinatengenezwa kama mshambuliaji afungi na nini na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku timu inakuwa haichezi kulingana na jinsi ambavyo mwalimu anategemea. Inabidi lazima atumie mbinu ambazo zitaendana na kucapitalize yale makosa ambayo yanafanywa na mshambuliaji, kitu ambacho kinaweza kikamlimit ule fikra ya mwalimu kuweza kutafuta game plan ambayo ni nzuri. Kwa hiyo huyu mchezaji sawa, huyu mchezaji sio perfect fit kwa Simba, hafai. Umeelewa? Na hata takwimu zake ukiachana na hayo mambo yote, msimu huu amefunga goli 2 so far. Katika hizo goli 2 moja penalty. Msimu uliopita akafunga goli 4. Katika hizo goli 4 2 penalty. Sasa hii ni ishara mbaya. Sasa hii ni ishara mbaya. Kwa hiyo kama ni kuwashauri Simba, tawaambia kwamba huyu si mchezaji sahihi. Si, of course Simba ni kubwa. Yaani kunatakiwa kuwe kuna vigezo vizito vya kuzingatia kabla ya mchezaji kuvaa jezi ya Simba. Sio kila mchezaji avae jezi ya Simba. Nimetaja vitu vingi. Uwezo mdogo wa kufunga, haanzi kwenye first 11 ya APR mara kwa mara, hafungi mabao ya kutosha hata kwenye takwimu zake. Msimu uliopita msimu mzima goli 4 ambayo ni below average. Msimu huu amekuwa hivyo hivyo, ana struggle kuanza kwenye kikosi cha kwanza, anakosa clear chances na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba design kama standard ya Simba kwenye usajili inashuka. Sasa na mimi nazungumza haya mapema, bwana Singano. Mapema tunazungumza kwa nia nzuri, ili mradi mwisho wa msimu watu wasije wakasema sema Simba inarogwa.
Lakini kumbe wenyewe wanafeli.
Kumbe bana kuna changamoto kama hizi. Maana kuna watu unajua ile media zinavyoaminisha huyu mzuri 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 mzuri. Mtu analibeba lile. Anavyoingia ndani ya msimu anaamini huyu mchezaji ni mzuri. Ina maana mwisho wa msimu ule mchezaji akiwa ameperform kama anavyoperform siku zote, huyu mshabiki ajui. Yeye anajua huyu ni mzuri, tuliletewa ni mzuri. Kwa hiyo anajua karogwa, kumbe hajarogwa, huyo ndio performance yake. Sawa. Kwa hiyo usajili unaofanywa na Simba wawe makini, angalau wachezaji wanaosajiliwa na wapinzani, alafu compare na timu yetu.
Kwa hiyo unapata picha kwamba ni usajili wa namna gani. Yeah.
Sawa, Dulla, natumai tutakuja kuizungumzia mechi ya Simba dhidi ya Esperance de Tunisia. Leo tumechambua vizuri sana kuhusiana na wachezaji ambao wanatarajiwa kutoa katika kosti ya Simba, lakini ambao tayari wametoa katika kosti ya Simba. Natumai next interview ambayo inafuata tutaizungumzia Simba.